Naam, mambo vipi mtazamaji? Leo bwana, tuko hapa kwa ajili ya kupiga story au kukuletea update hii hapa ambayo labda hujakutana nayo, na kama umekutana nayo, tuko hapa kwa ajili ya kufafanua zaidi kitu ambacho kinaendelea kati ya msanii IBRAAH na Miriam Odemba pamoja na rumors ambazo zimesambaa kwamba IBRAAH na mtoto wa mwingine na msichana mwingine. Huyu ni msichana wa pili bwana.
Huyu ni wa pili sasa baada ya yule wa mkoani, kuna huyu hapa mwingine.
Kuna binti alikuwa mkoani, yule binti alikuwepo hapa hapa Dar es Salaam bwana.
Ndio alikuwa hapa da, lakini huyu sasa ni wa pili sasa.
Na yule binti bwana, kuna kipindi akaogopa mpaka kuongea na media. Sasa tukujua nini kilimkuta, lakini alikuwa anakwepa interview.
Ndio. Ndio.
Lakini huyu wa pili huyu tutamtafuta pia, tutapiga naye story.
Huyu bwana kajilipua, huyu kajilipua na kwamba yuko tayari kuzungumza kuhusu swala ambalo limekuwa likitrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii.
Anadai kwamba ana mtoto na IBRAAH, na sio tu kwamba ana mtoto na IBRAAH, hata pale Konde Gang wenyewe wanajua kwamba IBRAAH ana mtoto ambaye amezaa naye. Sasa IBRAAH inakuwaje bwana, hawa mabinti wanakuwa wanajitokeza? Ni kwamba ni kweli au wanampakazia kumpita na upepo kidogo? Unajua siku hizi majina ni hela.
Ni kwamba kwa upande mzima wa IBRAAH sidhani kama kweli ana mtoto, sababu mtoto bwana ni baraka.
Ndio.
Na yule bado ni kijana mdogo sana, kwa hiyo kama akipata mtoto ni jambo zuri, lakini kwa nini anakataa? Tujiulize, kwa nini anakataa? Huenda ikawa kuna asilimia kubwa sana ya kwamba sio mtoto wake.
Ndio.
Na pia vile vile watu wamekuwa wakiibuka, yani vitoto vya kike vimekuwa vikiibuka ibuka mara kwa mara, kwa sababu sasa hivi IBRAAH ana jina, na sasa hivi pia vile vile ana date na mdada mzuri kweli kweli, na mwenye hela, na Miriam Odemba.
Miriam.
Kwa hiyo lazima
Ndio. Sasa tukizungumzia swala la Miriam Odemba. Miriam Odemba bwana kwa sababu tunafahamu kwamba sasa hivi IBRAAH bwana ana date na Miriam Odemba. It's official.
Hiyo ni official na sio kiki. Watu wakawa waelewe hivyo. Ndio.
Sawa sawa. Sasa baada ya Miriam Odemba kusambaza hizo habari kwamba ana date na IBRAAH, ni kwamba kutokana na hizi skendo ambazo zimekuwa zikimwandama IBRAAH kwamba kuna wasichana hawa wamejitokeza, huyu ni msichana wa pili kama tulivyosema, na Miriam Odemba yeye jinsi alivyolipokea sasa hili swala, amesema kwamba ruksa, wasichana wote ambao wanahisi kwamba wamezaa na IBRAAH, yeye atakuwa anapokea watoto na atakuwa anawalea watoto wote ambao IBRAAH amezaa nao huko nje. Mambo hayo.
Bwana wanakuambia hivi kwamba mtoto wa kike akipenda, yani jambo lolote linafanyika.
Ni kweli kabisa, anazingatia ule msemo wa kwamba ukipenda boga penda na ua lake.
Sasa unajua watoto wa kike bwana, wana upendo wa dhati. Na Miriam Odemba inaonyesha wazi kabisa kwamba anampenda kweli kweli IBRAAH.
Ndio.
Na ndio maana akavaa mabomu kuhusu swala hili hapa ambalo limekuwa likishangaza watu wengi kwamba kama IBRAAH na mtoto, yeye ruksa kumchukua mtoto wa IBRAAH na kumlea yeye.
Sawa sawa.
Ndio.
Na ye mwenyewe hapa bwana, kwanza kabisa IBRAAH mwenyewe amefunguka kuhusiana na hii issue, maana hii scandal imekuwa ni nzito kidogo, imetrend sana sasa hivi.
Ndio.
IBRAAH bwana kupitia Insta story yake ameandika kwamba bwana, msinipe watoto wa watu kulea, mimi sina mtoto. Ameandika hivyo IBRAAH.
Bwana IBRAAH ndio maana kwamba hivi IBRAAH angekuwa na mtoto angekubali. Huyu kuna asilimia kubwa sana kwamba huyu sio mtoto wa IBRAAH, kwa sababu yule IBRAAH bado ni kijana, anatafuta hela, ana kidogo ana vihela hela sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo lazima mtoto akija baraka kwa upande wake hawezi kukataa.
Ni kweli. Ni kweli. Sasa Miriam Odemba naye pia ameweka ujumbe mrefu sana kuhusiana na swala hili bwana. Miriam hapa ambaye kwa sasa hivi ndiye tunasema kwamba ndio bebe mama wa IBRAAH, ameandika kwamba kuanzia leo tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2022 natangaza kwamba napokea mimba zote ambazo Chinga amewapa wasichana mbalimbali pamoja na watoto aliozaa na wasichana wengine huko nje.
Wasomee mama.
Wala msiogope, jitokezeni kwa wingi, kwa kuwa mimi ni mwanamke, mimi ni mpenzi na mimi ni mama. Naweza kulea watoto. Mambo hayo.
Bwana Miriam Odemba bwana kafunguka mambo makubwa kwamba yeye ni mama na anaweza kulea watoto.
Alafu akaendelea sasa akasema kwamba naweza kulea familia, uwezo wa kuwapeleka shule ninao, uwezo wa kuwalisha ninao, uwezo wa kuwakatia bima za afya ninao, uwezo wa kuwapeleka outing ninao, mahitaji mengine yote muhimu naweza kuwapa.
Da bwana Miriam hapa amejikomiti mwenyewe kutokana na wazifa ambao yuko nao kwamba Miriam Odemba sasa hivi tunazungumza kwamba ni mwanadada ambaye anafanya vizuri na ni mwanadada ambaye ana wazifa, ana hela.
Amejikomiti. Ndio.
Kwa muda mrefu sana unajua. Huyu yupo kwenye game tokea mwaka 1997, umesema alikuwa Miss huyu, Miss Tanzania.
Ana hela muda 97. Ndio, alikuwa Miss.
Kwa hiyo mpaka leo hii ameshapata brand deal nyingi, ameshaenda sana nje huko Ufaransa, New York, wapi wapi kufanya mambo ya modeling.
Sana. Ndio. Ana vyela huyo.
Kwa hiyo huyu pesa amekusanya kwa muda mrefu sana mpaka hii leo.
Ndio, huyu ndo maana kwamba hivi amejikomiti yeye mwenyewe kwamba mimba ziletwe kwa upande wake atazilea.
Kama kawaida.
Watoto walete atawalea, atawasomesha nini shule nzuri, atakatia bima za afya na vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Hizo ni ishara za wazi kwamba Miriam Odemba anampenda Ibra na kwamba amejikomiti hivyo ili mradi tu wale wote ambao wamekuwa wakimsaka kama Ibra kutaka mapenzi naye wajue kwamba Miriam Odemba bwana
Amejizatiti, kajipanga, yupo vizuri.
hataki masiala kwa mpenzi wake.
Sawa sawa. Sasa akaendelea hapa akasema kwamba amesema kwamba outing, uwezo wa kuwapeleka outing na mahitaji mengine yote muhimu kuwapa anaweza kuwapa. Hivyo acheni kumuumiza kichwa mume, muache kumuumiza mume wake Chinga, keep focusing on yeye. Yani watu wa focus kwake yeye, waache kumuumiza kichwa mumewe Chinga. Akasema kwamba I'm done, I missed your favorite 747. Sasa hatujajua hapa alikuwa anamaanisha nini, lakini it is what it is.
Kasema nini kwa mwisho?
I missed your 47.
47. 47 kwa sisi watu wazima tunaelewa. Tunaelewa. Kwa kama wote mtu mzima utaelewa bwana hapo.
Ndio.
Kwa so hatuzungumzii sana lakini wewe kama ukiwa mtu mzima unasikiliza nadhani utakuwa umeelewa kama si nini.
Amesema kwamba amemiss 47.
Tunajua for the AK47 ndio maana yake.
Okay, maana hapa anazungumzia mambo ya mjegeje
Mambo ya mjegeje, mambo ya tunajua tunaelewa sisi watu wazima.
ya za kichwa. Sawa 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 sawa.
Tunachanganywa ubongo faster faster. Ndio.
Da. Kweli sasa kweli Miriam Odemba bwana anaupiga mwingi.
Hiyo liko wazi.
Anaupiga mwingi sana.
Hilo liko wazi na Ibra inaonyesha wazi kabisa kwamba mambo anayofanya sasa yanazidi kumchanganya Miriam Odemba. Ndio maana hii Miriam Odemba anazidi kufunguka na anazidi kujiachia.
Na Miriam anaonekana kabisa kwamba yeye yuko tayari kwa lolote lile. Yaani liwalo na liwe, yeye yuko tayari kwa chochote kile ambacho kitakachojitokeza, yeye anapita nacho kama kilivyo.
Bwana, hiyo ndio iko hivyo, lakini nikwambie tu kwamba wewe ambaye unafuatilia, kama unafahamu tuambie kwamba ni nani alishekuwaga mme ama mpenzi wa Miriam Odemba.
Maana huyu bidada alikuwaga yuko low key, yani mambo yake alikuwaga hayatangazi.
Hakuna.
Sasa tunashangaa sasa hivi ghafla mambo ameamua ya expose kwa sababu Miriam Odemba na watoto huyu.
Ana watoto, ndio maana kwamba hivi hiyo AK47 ya Ibra imezidi kumchanganya kichwa Miriam Odemba. Ndio maana sasa hivi anazidi kufunguka na mahusiano yake kimapenzi yanazidi kuweka wazi.
Ndio. Anazidi kuyaweka wazi kila kitu, watu wanakijua sasa hivi mitandaoni.
Kwa sababu AK47 ya Ibra imezidi kumchanganya na mambo yamekuwa mazuri kweli kweli katika upande wake wa Miriam Odemba. Ndio, ndio.
Okay. Naam. So hivyo ndivyo hali jinsi ilivyo. Miriam bwana amefunguka hayo akiwa kama mpenzi mpya wa IBRAAH baada ya tetesi za IBRAAH kuhusishwa na mambo ya watoto na vitu vingine kama hivyo. So Konde Gang bwana wametisha kinamna hiyo. Bwana, ukiwa kama mdau tuweke maoni yako bwana.
Cha msingi ni kuweka maoni yako, unatoa maoni gani, na pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi.